Sheria za professional box. Mtu akienda chini asipigwe na sitoruhusu rough punch yoyote. Nataka mchezo mzuri, touch gloves.
Haya sasa, wale wasaidizi nje ya ulingo, wasaidizi nje ya ulingo.
Mbili, lakini Haruna Swanga ni bondia wa timu ya taifa. Amecheza amateur kwa muda mrefu, alikuwa na kina Kidunda katika ngumi za ridhaa, na ni bondia ambaye amekuwa haonekani ulingoni kutokana na kukosa upinzani, lakini sasa amekutana na mkongwe.
Yeah.
Hii ngoma hii, utabiri wangu ni ule, sijui unaukumbuka.
Yeah.
Nice jab.
Huyo ni Haruna Swanga kutoka Jeshi la Wananchi wa Tanzania dhidi ya Ashraf Suleiman kutoka Zanzibar. Hapa amekutana Evi watupu. Haruna Swanga bukta nyeupe, style ya blue. Ashraf Suleiman anamwambia Haruna tulia, mimi nimekaa kwenye ngumi muda mrefu, lakini ukiniletea matatizo. Haruna anapiga nyingine tena, Haruna anasukuma nyingine tena, Ashraf anamwambia hapana, simalizi, piga body punch. Ashraf anamwambia tulia wewe. We.
Yeah, na wote wanapanga ngumi, hamna anayecheza kwa vurugu mpaka sasa hivi. Naona ngumi zile
Anapiga ngumi nyingine. Shughuli kama unaiona inakwenda.
Kama KO inakuja vile, japo hatukuwa nayo leo siku nzima mpaka sasa hivi.
Hiyo hapo inakuja sio muda mrefu, lakini issue ni matanki tu. Swanga anapeleka. Swanga huwa anapenda kumaliza ngumi mapema. Ashraf bado yuko kwenye utulivu, peleka ngumi yake pale, Swanga naye anajibu, lakini Ashraf anajua kwamba mkono wa kulia wa Swanga ndo na hatari zaidi. Kwa hiyo hataki kuuachia mapema uende katika eneo linalohusika. Anasukuma Swanga ngumi nyingine, anajibu Ashraf na jab. Swanga anapeleka, na Ashraf amekuwa mjanja kuhakikisha kwamba kila ngumi ya kulia ya Swanga inapokuja tayari yeye amekinga mkono, kwa sababu ndio eneo hatari. Peleka ngumi nyingine Swanga. Anasema sijatumwa na jeshi kuja kuaibika hapa, japokuwa wewe umepiga bukta ambayo inafanana na bendera ya taifa.
Nice, nice.
Ni muda mrefu Ashraf amekuwa ulingoni. Mapambano 15 sio mchezo, ni moja kati ya mabondia ambao wameenda huko Afghanistan, ameenda Russia, ameenda wapi. Lakini kwa Haruna Swanga anakutana na kipande. Ashraf anamwambia mimi pamoja na kutoka Zenji, mimi mtoto wa Keko vile vile. Siko rojorojo. Sukuma ngumi nyingine, pita tena ngumi nyingine.
Nice, nice.
Ni kama mkono unaanza kulegea. Swanga anajitaka kujinasua pale. Referee Pendo Njau anatenganisha. Swanga anataka kufanya timing ya Mayweather pale kabla hajatoka, anapeleka nyingine. Ashraf anamwambia hapo ukinizingua kitakachokuja ni kickboxing. Bado. Pendo Njau imemkosa kidogo. Swanga na swing, anapeleka nyingine ya kulia. Ashraf anajibu. Swanga anatafuta wapi, kushoto kulia, anachukua yeye. Jab inamkoa Ashraf hapa kutokuaibika mapema. Peleka tena pale left hook moja, peleka tena right hook.
Nice left hook.
Zunguka. Ambia hapana, mimi raundi ya kwanza hapana, bora uje raundi ya pili. Unataka kuniaibisha mapema hivi? Twende kwenye raundi ya pili. Naambiwa hapana kugeuka, raundi ya kwanza imekamilika ya pambano hili. Kona Haruna Swanga kemejaa. Maafisa wa jeshi wananchi wa Tanzania. Dakika 3. Nini mtazamo wako?
Yes, imekuwa ni round ya kwanza ambayo tumeshuhudia mabondia wamechagua kupigana kwa sehemu kubwa ya round wakijaribu kubadilishana punches kama hapo unaona kwenye highlights zetu. So imekuwa ni round ya kwanza ambayo imeanza kwa action moja kwa moja. Tunangojea kuona ni kipi hasa ambacho seconds wa kila kona watakiongeza kwa mabondia wao na pengine kuweza kubadili hiki ambacho tumekishuhudia kwenye raundi ya kwanza.
Naam, Zugo.
Yeah. Mimi naona mechi imekuwa ya moto zaidi kwa sababu eish, left hook nzuri sana kutoka kwa Haruna Swanga.
Haruna akatoka kuambiwa na kitu na Kidunda.
Yeah.
Yale mambo yetu yale.
Haikuwa knockdown.
Nadhani ufagio lazima upite pale. Swanga anapeleka ngumi, anamtafuta Ashraf jinsi alivyokaa, anapeleka ngumi nyingine, jab kushoto. Ashraf naye anajibu na jab yake ya kushoto. Swanga anatafuta tu, yeye ni kutafuta uso. Hana kingine anachokitafuta, hamna body punch, yeye ni uso tu. Ashraf naye anajibu.
Swanga naye anapeleka. Hamna hapa kutafutana kwenye matumbo, tutaumizana hapa.
Yeah.
Twende tu huko huko. Peleka kakwepa. Ashraf anaondoa vile vile. Bado Swanga anamtafuta, Ashraf anamtafuta. Swanga anatafuta, Ashraf jab. Jab nyingine. Basic anapeleka hulai tu pale Ashraf. Hapana, hiyo anamwambia simama, futa. Pambana.
Haikuwa knockdown pia.
Yeah. Hey! Hey, ilikuwa hey! Peleka ngumi nyingine, viatu vinataka kumsumbua Ashraf. Peleka nyingine. Bado anamtafuta.
Oh!
Oh! Oh! Anajitafuta Ashraf. Left hook kali sana. Ai, kuitegemea mechi hii.
Mechi imeisha hii.
Down goes Ashraf.
Mechi imekwisha. Left hook. Angalia gwaride, angalia gwaride.
Nilikwambia bwana.
Natamani aonekane Swanga. Anapiga gwaride pale.
Nilikwambia hii mechi knockout ipo.
Tuizungumzie left hook ile wakati inatengenezwa.
Ilikuwa ni one punch knockout. Knockout ambayo ilitokana na ngumi moja, ilikuwa ni left hook ambayo ilimkamata, left hook bila shaka ilimkamata Ashraf na kumpeleka chini, na baada ya hapo hakuweza kurecover kwa wakati na kuweza kuishinda.
Yeah. Ngumi haikuwa kali sana kivile.
Hiyo ilikuwa hakuiona ikiwa inakuja. Unajua mara zote ngumi ambayo hujaiona basi unakuwa haujajiandaa kuizuia, na ilikuwa kwenye taya, eneo la taya, kwenye jawline
Yeah. Yeah. Na pia kuna possibility ya kukaza akuing'ata ile mouth guard yake.
hakukamata. Okay,
Ndio maana imeleta madhara zaidi.
Manake hapa ulikuwa unaona hamna recovery. Kila akijitafuta anaona sita nikiinuka nitapata madhara.
yes, ilikuwa ni left hook kwenye taya, eneo baya.
Hata mkono ulipokwenda, angalia, angalia mkono wake wa kushoto unapokwenda.
Yes.
Angalia mkono. Haya, tumsikize MC.
Ndipo pale mwili na akili vikapishana kwenye roundabout ya Kawe. Akakutana mtu na kitu kizito ti, akatulia chini. Kwa mantiki hiyo, hii ni knockout. Mshindi wenu ni kutokea ngome yenyewe, huyu hapa Red Corner, Haruna Swanga. Atakaovalisha mkanda huu ni Mr. Msemo, ambapo sasa hivi tumepata bingwa mpya wa Tanzania Professional Boxing Commission, uzani mkubwa kabisa heavyweight, ambao wanavalishwa sasa mkanda huu.
Bingwa mpya wa taifa.